When we talk about intimate relationship, niking'amua tu hilo neno intimate inamaanisha it is close, some kind of friendship, some kind of cordialism. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani intimate ni kama vile ambavyo kwa wale ambao tunaelewa Kiingereza kidogo tutasema ya kwamba labda maybe some two people are having a dialogue or a conversation, alafu atamwambia, "How close are you with the Sister Mary?" Alafu huyu mwingine atamwambia, "We are not that intimate." Praise the name of the living God. Ama labda atamuuliza, what or how is your relationship with Njoroge? Bwana asifiwe. And then huyu mwingine ataweza akamwambia kwamba we are not that intimate. What does that mean? It means they are not that close. Am I communicating with somebody? Kumaanisha hawako karibu sana. Hallelujah. I'm talking about this, brethren, I want to tell you, kuna urafiki ambao ni wa habari nzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Halafu kuna ule urafiki ambao unaenda to some extent. You can know about my personal affairs. Praise the name of the living God. Let me expand this na itatusaidia sisi sote, maana niliwaambia nataka tujifunze hapa mambo ya kawaida ambayo yanaweza kusaidia katika maisha yetu. Wakati tunafanya compound planning na wale watu ambao labda bado hatujajenga, maybe you are planning to buy a land somewhere, utakapojenga jaribu kufanya hiki kitu. When you are building a house, tuna ile sehemu ya mbele, alafu ukiwa na projects zako zinawekwa nyuma ya nyumba. Praise the name of the living God. Ambapo maybe umefuga kuku wa mayai, maybe uko na ng'ombe, it should be behind the compound. Praise the name of the living God. So that kuna mtu ambaye utamkaribisha, yeye atakifika kwa sitting room, ama atabakia pale nje, ama kuna wengine ambaye anaweza akapita wakati ameingia kwa sitting room, he can go or she can go even to the bedroom. It depends with the relationship you have. Am I communicating to somebody? Kuna mtu ambaye ataishia pale pale mbele kwa uga, ama kuna mtu ambaye unaweza mwambia, "Oh, sasa let me walk you around." Unampitisha apite mlango wa nyuma aende kwa project, umwambie sasa, hapa ni kuku wa mayai, hapa ni broilers, hapa ni ng'ombe wa maziwa. Praise the name of the living God. Not everybody should know about your project. Si kama ninawasiliana na mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. And that's why I'm saying kuna watu ambao unaweza kuwa intimate na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Even some family friends we have. Kuna wale family friends wa hai hai. Lakini kuna wengine they know even the plans that you have of this year. Jina la Bwana lipewe sifa. So such a kind of friends, hao ndio marafiki tunasema they are intimate friends. Watu ambao unaweza shiriki nao mambo ya undani. Jina la Bwana lipewe sifa. And now coming back to the point, we are talking about Jesus having intimate relationship with God. After even having the intimate relationship with the people, lazima tukue na uhusiano wa karibu na Mungu wetu, so that kuna mambo mengine anaweza kutuambia. Hallelujah. The Bible says when God wanted to destroy Sodom and Gomorrah, he did not speak or talk to anybody, to all people in Sodom and Gomorrah. Akasema, je, na nimfiche Abrahamu jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Abraham was a human being like us. Haikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini Mungu anasema hapana, siwezi kufanya hili jambo bila kumwambia Abraham. And the Bible says Abraham proved to be faithful to God until God called him my friend. His friend. Alikuwa ni rafiki wa Mungu, na sio rafiki tu, rafiki ambaye Mungu angemwibia siri, anamwambia Abraham, mimi nataka kuangamiza hawa watu, wamenishinda na akili. Jina la Bwana lipewe sifa. I want to finish them. Abraham started having a conversation.
Hallelujah. And that's why even some of us, you can have a friend unamwambia hapana, mi naona hii mambo hii imenishinda. I think I am quitting. Hii project imenishinda. Hii biashara imenishinda. And that friend can advise you because you are intimate. Lakini ukimwambia rafiki ambaye you are not intimate, yule ambaye ni wa kando atakwambia kwanza, hata ungekuwa umewacha jana, wachana nayo. Ulikuwa unapika chips, wamekwambia wachana nayo, hata biashara imeharibika. Wakati tunawacha hivi, the following day amenunua jiko na karai, unampata hapo hapo nje anachoma chips. Jina la Bwana lipewe sifa. We have such a kind of friends. Na ndio sababu nimesema sio marafiki wote utawafunulia moyo wako. Hallelujah. We are friends ambao unaweza kuweka kwa wingi, kumaanisha kwamba they can be intimate. Bible says in the book of Genesis chapter 1 verse 26. Naweza soma pamoja. This is what the Bible says. Let us make man in our own image, after our own likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping, every creature, every creeping thing that creeps on earth. Verse 27, the Bible says, so God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Praise the name of the living God. Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa nini aliumba mwanadamu kwa mfano wake? Ili wawe na uhusiano. Inashangaza, tunaishi katika dunia ambao watu wamegeuza, ambapo unaweza pata ya kwamba mtu ako na familia lakini ako close sana na paka wake kuliko vile ambavyo ako close na mtoto wake ama na mume wake ama na mke wake. Unapata amelea paka mpaka I saw even in the television somebody kissing a dog. Praise the name of the living God. Mungu hakukusudia hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliyokaumba, aliambiwa alikuwa ameumba wanyama, lakini akasema no, hakuna inayotufanana. Wacha tutengeneze ile ambayo inatufanana, tuwe na uhusiano nayo. And the Bible says he would come in the cool of the day and have some cordial relation, some good time with them. Praise the name of the living God. Kitabu cha Genesis chapter 3 and verse 8 to 9. The Bible says, Genesis chapter 3 verse 8 to 9, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaja akawaita kama ilivyokuwa kawaida yake, akauliza Adamu, uko wapi? He would come in the cool of the day. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na ushirika na wao. Brethren, even in our lives tuna spend our time with the people ambao tuko na cordial relationship, intimate relationship. We share ideas, we share about our hearts. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu from the word go alikusudia tuwe na uhusiano wa karibu na yeye. So it is the intention of God and his plans that always we would have a good relationship with him or a close relationship. But because of the disobedience of man, ikafika mahali man fell, akatenda dhambi. The relationship was cut. Brethren, let me tell you, saizi ukigundua ya kwamba kuna mambo ama hali fulani unaipitia, halafu uende sokoni and usikie yale unapitia kwa nyumba yako yako kule sokoni, wa mama wana discuss. When you come to discover, unagundua your close friend ndiye alipeana ule ujumbe kule. Will you come and hug that friend again? Takuja tena mkumbatie, Sister Lona. Bwana asifiwe. What will be cut ties? Utakata mikatale na yule dada. Sema no, I will not even walk with that friend again. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ametoa siri yako. Intimate friends keep secrets of each other. Praise the name of the living God. Wanaweka siri ya kila mmoja wao. Sasa hapa the covenant was Kujua Mungu alikuwa amewaambia kuleni kila kitu, lakini msikule matunda ya mti wa kati. Walikuwa wameweka agano. Mwanadamu akasema, sasa tumeambiwa, let us go ahead and eat. When God came, everything had gone weird. Mambo yalikuwa yameharibika. Jina la Bwana lipewe sifa. And that's where the cordial relationship ama the intimacy ilikatika. Until in the book of Second Corinthians, because God is faithful, in the book of Second Corinthians chapter 5, utajisomea kwa wakati wako kitabu cha Wakorintho wa pili, tulisome kwa kidogo tu, kwa kifupi. The Bible says this, verse 17 to 20, utasoma verse 17 to 20, Second Corinthians chapter 5 verse 17 to 20. The Bible says, as I read in paraphrasing, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come. All this is from God, who through Christ reconciled us to him and gave us the ministry of reconciliation. That is, in Christ, God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Verse 20, the Bible says, therefore, we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. We implore you on behalf of Christ, be reconciled to God. Tuweze kupatana na Mungu. Kwa nini tupatane? Ni kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tuko sawa na yeye, lakini ikafika mahali kwa sababu ya kutenda dhambi kwetu, kutotii kwetu, tukakata uhusiano. Sasa Yesu amekuja, anaturejesha tena kwa nani? Kwa Mungu. We are being reconciled through the work of God, the cross at Calvary. Kupitia kwa njia ya msalaba tukarudishwe kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi naomba Mungu akatusaidie kama tumekuwa na uhusiano mbaya na yeye, kuanzia leo kupitia kwa kazi ya msalaba, may somebody have that good relations. Praise the name of the living God. I know some of us are still guilty. Wengine wetu tumekuwa washerati, wengine wetu tumekuwa wazinzi, wengine wetu tumekuwa na fitina na masengenyo. Even when we go before the Lord, we cannot pray anymore. We don't have the words kwa sababu ya feeling that somebody pointing a finger on us kwa yale mambo ambayo tulitenda, lakini ninaomba damu ya Yesu inakusafisha na kukutakasa mchana wa leo. Hautakuwa tena na guilty. May God sanctify you in the mighty name of Jesus Christ. Mungu aondoe uoga, Mungu aondoe ile guilty katika jina la Yesu Kristo. We are reconciled to him. Praise the name of the living God. Mtu ambaye umemvunjia imani, hata ukirudi kwake unakuwa na uoga. Haleluya! Mpaka unakaa hivi kwake unafikiria ataanzisha hiyo story, lakini our God is different. Bali na kwamba tulitenda dhambi, tunaporudi kwake anatusamehe, anasema come unto me. Haijalishi, in the book of Isaiah chapter number 1 and verse 19, verse 18, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, anaweza kuwarejesha mkaweze kufanyika weupe kama theluji. Njooni tusemezane. He's calling us back. Turudi tusemezane na yeye. He's a gracious God. He's a God full of mercy. Wapendwa, we can go back. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hao marafiki wa kawaida, atakwambia ninarudi, ndio tutarudiana na yeye, lakini siwezi kumsahau. Anakaa chonjo na wewe, but our God is free. Praise the name of the living God. Let me give you some three importance of an intimate relationship, alafu tuombe pamoja. Three importance of intimate relationship. Ama advantages, you can say the importance of intimate relationship ama advantages of intimate relationship. Number one, when we have an intimate relationship with God, we will enter into his eternity. We will enter into his eternity. Tutaingia katika umilele wake. Wakati tukiwa na uhusiano wa karibu na yeye, tutaingia katika umilele wake. That is number one. The book of Genesis, chapter number 5 and verse 24, you read on your own free time. Kitabu cha Mwanzo 5:24, halafu tutajisomea pia Numbers 2 verse 10 to 12. Numbers ni Hesabu 32 10 hadi 12. Beginning with Genesis chapter number 5 and verse 24, if I can paraphrase, it's talking about the man of God, Enoch. The Bible says, "And Enoch walked with God the whole of his life, and God took him." He never died. Praise the name of the living God. Enoch akatembea na Mungu na Mungu akafanya nini? Akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapotembea na Mungu, wapendwa, huwezi tembea na mtu ambaye hamjakubaliana. I said last Sunday, lazima muwe na mapatano, lazima tabia zenu ziwe sawa, lazima njia zenu ziwe sawa, lazima mkuwe na uhusiano wa karibu. Enoka akatembea na Mungu na Mungu akaona hapana, huyu hastahili dunia hii, wacha nimchukue, hata hatapitia mauti kama wengine. I am taking it, taking him direct. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wapendwa, tembea na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuwa na uhusiano na Mungu wa karibu, naye atakuchukua uingie into his eternity. Praise the name of the living God. In the book of Numbers, mahali nime kitabu ambacho nimewapatia, chapter 32 verse 12 to 13, at 10 to 12, the Bible says, "And all people God saw who came out of Egypt that they will not enter into the land which is flowing of honey and milk." That is Canaan. Mungu akaapa ya kwamba hawataingia, lakini kwa sababu ya Joshua na Caleb, the Bible says, who had wholeheartedly followed God. They had followed God wholly with their hearts. God said they will enter into that land. Joshua na Kalebu, Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Walikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, walimfuata Mungu na moyo wao wote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaingia katika umilele. Brethren, I want to tell you, we may be many members in this church, but no, not all of us will see heaven. There are some of us who are here and they came because of being buried well. Praise the name of the living God. Kuna wengine wetu walikuja ili tukavae magwanda meupe wakati tunawazika. Na kuna wengine wamekuja ili wakati tunakuwa wanakuwa na shida tusimame na wao. And that is true. Praise the name of the living God. Have you ever seen there was somebody ambaye alikuwa anafuga nguruwe. Alikuwa na nguruwe wengi. So in our talks, kaambia, "Hey, kumbe wewe unapenda nguruwe?" Akaniambia, "Hapana. Si nguruwe ninapenda. Ni vile tu hii nguruwe iko na pesa nzuri. Hii nguruwe ina uchafu sana, lakini ni pesa ambayo iko ndani." Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanakuja kanisani si kwa sababu wanapenda Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu wanakuja miujiza. Haleluya. Wanataka watendewe mambo, material things. And that's why even during the time of Jesus, not all that were following Jesus were following Jesus because they loved Jesus as son of God. They were, and what Jesus told them, Yesu akawaambia kwamba ninajua wengine wenu mnanifuata kwa sababu mliona nikitengeneza mikate jana. Ni kwa sababu ya samaki ambao niliwapatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu hapa ambao ndio tuko kanisani, lakini si kwa sababu ya Mungu. Praise the name of the living God. Hata wachungaji sisi, kuna watu tumeingia katika huduma not because we have a calling, sio kwa sababu tunataka watu wabarikiwe, sio kwa sababu tunataka watu wa Mungu waingie mbinguni, lakini tumekuja tunataka watu watupatie pesa ili tukasomeshe watoto, tunataka watu watupatie pesa ili tukajenge manyumba makubwa. Kuna watu wameingia kwenye huduma ni kwa sababu ya tumbo zao, na Paulo akasema ya kwamba chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, na vyote vitaangamizwa. Praise the name of the living God. Si Mungu anisaidie mimi kama mchungaji, sitakuwa kwa huduma kwa sababu ya tumbo langu, kwa sababu ya mahitaji yangu. Mungu anisaidie niwe na uhusiano mzuri na yeye. Praise the name of the living God. Watu wa mitume wote mnaonitazama, si nimekuja niwaambie, hata kama mnaingia kanisani, bali na kwamba mnaingia mnaitanishwa na kanisa hili, Mungu awasaidie muwe na uhusiano na Mungu, na you have a personal relationship with God. Unaweza kuwa na personal relationship with the pastor, unaweza kuwa na uhusiano mzuri na viongozi, lakini zaidi ya hiyo yote, Ninakuombea uwe na uhusiano mzuri na Mungu, maana Yesu akasema, "I am the way, the truth and life." Basi hana njia ya kukupeleka mbinguni, ni Yesu ako na njia. Ninakuombea Mungu leo uwe na uhusiano mzuri na Yesu Kristo. I am pointing you to Jesus. He is the way. Katika jina la Yesu Kristo, si Mungu akusaidie that you may have a good relationship. Praise the name of the living God. Brethren, the president can come in Trans Nzoia. Lakini wakati amekuja, kumbe amekuja kwa sababu anaona watu wengi wamejaa. Kumbe alikuja kwa sababu ya mtu mmoja. Sema, watu walikuwa, president anakuwa pale, lakini alikuja ni kwa sababu ya mtu mmoja. Katika kanisa hili wapendwa, Mungu anaweza shuka, lakini je, ameshuka kwa sababu ya nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Huenda ni mtu mmoja ambaye ako na uhusiano mzuri na wewe na yeye, si awe ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Brethren, it is my desire, despite the fact that I'm preaching, brethren, I want to tell you, I want to submit to you today, we have even charismatic pastors, wachungaji ambaye anahubiri mpaka watu wanainua viti, lakini tukija na mahusiano na Mungu hana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mhubiri ambaye ako na kanisa limejaa watu, lakini ikija ina uhusiano na Mungu, total difference. And that's why during the time of rapture there will be a lot of surprises. Mtashangaa. Praise the name of the living God. It has always my prayer. It has always been my prayer that God may help me. Mbali na kwamba ninawaombea wapendwa, najiombea Mungu anisaidie. Na ndio Paulo akasema in the book of First Corinthians chapter 9 and verse 27, "One thing I am doing, I am disciplining my body, and I am praying to others, I may not be disqualified." Kwa nini Paulo anasema hivyo? Anajua ya kwamba nikihubiri na nisitese mwili, ninaweza hubiri maneno yanatoka, lakini mwili unatenda dhambi. Praise the name of the living God. Number two, even as we conclude, the importance of having a good relationship with God. We will be like Him. When we have intimate relationship with God, we will be like Him. That's the book of First John chapter 2 and verse 6. First John chapter 2 and verse 6, the Bible says that whoever says he abides in him and he does not walk in his way, then he is a liar. Tembea kama yeye, kama kweli unasema unakaa ndani yake, naye anakaa ndani yako. Be like him. There is no way you can abide in him and you remain yourself. Wengine wetu hatukuwa hivi, kuna vile tulivyokuwa. Unapokutana na wale old friends, wanakuangalia wanasema, "Guy, Jeff ni wewe?" Praise the name of the living God. Why? There is tremendous change. Drastic, if you can call it. Yaani mabadiliko makubwa. Kwa sababu gani? Yesu ametubadilisha. Hawezi mwaga soda ya Coca-Cola ndani ya maji meupe na maji yale yabaki jinsi yalivyobakia, jinsi yalivyokuwa. Praise the name of the living God. Na wakati unamchukua Yesu unamweka ndani yako, matendo ya giza lazima yaondoke, kwa sababu Yesu ni nuru, na kuna vile nuru na giza inaweza kuwa pamoja. We need to be like him. Brethren, let me submit to you today. Wacheni niwaambie siku ya leo na mtakubaliana na mimi. Na kama hujawahi jua hili, enda fanya some survey. Wapendwa, ushawahi jua ama ushawahi gundua wakati watu wameoana, wanapoendelea kukaa pamoja, inafika mahali wanaanza kufanana? Halo church? Hatujui hili, anza kufanya survey. Praise the name of the living God. Wakati watu wanaendelea kukaa pamoja kama husband and wife, they reach somewhere ambapo wanasema guy. But there's somebody who told me one day, haya, na kwani ulio na wewe ni brother and sister? I was talking to my wife. Praise the name of the living God. You begin, because of what? That intimacy. Jina la Bwana lipewe sifa. You have an intimate relationship with that person. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, We are the bride. Pastor, hiyo ulileta inahusiana namna gani na hii? We are our Jesus Christ is the bride, the bridegroom, and we are the bride. Na ndio tunaambiwa kwamba tunaolewa na yeye. Tunapoolewa na yeye tunapatana, si watu tunaimba tumekwisha kupatana. Praise the name of the living God. Ndio mama director huwa anaimba ule wimbo wakati wa harusi. Halafu tumechukulia kwamba yeye huu ni wimbo wa harusi. Praise the name. Sio wimbo ambao unamaanisha hiyo harusi ya kawaida, lakini ni harusi ya mwana kondoo wa Mungu na wewe, kwamba mumekwisha kupatana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mumeweka nadhiri ambayo ni ya milele. Jina la Bwana lipewe sifa. So mnapokuwa pamoja lazima muanze kufanana. No wonder kuna watu wako kanisani, lakini atatoka hapa immediately baada ya mahubiri, anapofika pale nje, hata wengine they begin from here, fitina inaanza na masengenyo. Jina la Bwana basi. Hey, huyo mama atanijua. Can you imagine sio mama, huyo mama ananisinya. In church. Praise the name of the living God. Hauwezi kai. And then somebody can go ahead and ask, pastor, na huyo ni kiongozi wako. Ndio ni kiongozi, na ujue pia katika kabineti ya Yesu Judas alikuwa miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inawezekana kuna watu kanisani but they are not of us. Lakini Yesu akasema namna gani? Acheni magugu na ngano imee pamoja. Ipo siku ya kugawanya. Praise the name of the living God. Nimekataa, sitakuwa magugu. Mimi ni ngano katika nyumba ya Bwana. Si Mungu akupe hiyo neema ya kufanyika ngano, hautakuwa magugu. May you receive the grace in the mighty name of Jesus. Wakati magugu yatachunwa na kuwekwa ndani ya moto, wewe utachukuliwa na kuwekwa kwenye ghala. Praise the name of the living God. Be like Jesus. Walk like Jesus. Talk like Jesus. Praise the name of the living God. Brethren, many times I don't want to compromise myself. Wherever I go, hata kama ni kikao cha ukoo, I remain to be Pastor Avudiko. Praise the name of the living God. Sitaki kujichanganya. Wacha ijulikane. When people see me talk, may they see Christ in me. When people see me walk, may they see Christ in me. Ndio wakamtazama Petro wakati wa kusulubiwa kwa Yesu, wakasema, Petro, you are one of them. Even you are walking is like Jesus. Praise the name of the living God. Receive the grace of being like Jesus. Last but not least, as we conclude, we will get a fulfillment. We will get fulfillment when we have intimate with the Jesus Christ, we will have, or with God, we will get a fulfillment. Tutakuwa na utoshelezaji. I want us to quote that material things will never fulfill us. Utajisomea kitabu cha Luka, that is a reference book, pale tu. Kitabu cha Luka Mtakatifu 9:28 hadi 33. Luke chapter number 9 verse 28 to 33. This is where, in fact, other Bibles will find they have put there a topic, the transfiguration of Jesus Christ. Kubadilishwa kwa sura ya Yesu Kristo. The Bible says we had John, James and Peter. They were on a hill or on the mountain for that matter. When they went with Jesus, and even before they went, you will find even in the book of Luke chapter number 22 and verse 44. From verse 40, it talks about when he went on the mountain of Olives. Wakati Yesu alipanda akaenda katika mlima wa Mizeituni, alikuwa na Yakobo, Yohana pamoja na Petro waliyesonga na yeye umbali wa kutupa jiwe. Jina la Bwana likuwa sifa. Hawa wapendwa, hao mbali na kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12, hawa walikuwa wale ambao wanasema the kitchen cabinet. They had some intimate relationship with Jesus Christ. And they climbed the mountain. When they were there, something strange, something mysterious happened. Kukawa na mwangaza mkubwa, wakaona kwamba Yesu amebadilisha sura. And Peter said, "It is good we are here. Let us make some three tents." Tutengeneze vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Eliya na kingine cha Musa. Jina la Bwana lipewe sifa. You know, these are people ambao wametoka chini, they have their families, they have their properties, maybe they have their businesses, lakini wamefika kule mlimani kwa sababu ya ile wamepata huko, they don't want even to go back. Praise the name of the living God. Anasema hapana, wacha tutengeneze tu vibanda tuendelee kukaa hapa. Brethren, I want to tell you, there is some fulfillment when you have cordial and intimate relationship with God. Mali ya dunia haitoshelezi, wapendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. And that's why some of us, kuna wakati ulikuwa unatamani unasema, si Mungu anisaidie ninunue baisikeli, ukanunua baisikeli. Ukaanza kusema umeona pikipiki imekuja, sema haya ya nikipata tu pikipiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukapata pikipiki, ukaona hai sasa. Naomba sasa Mungu anisaidie nipate gari. Gari ukapata Probox na ukashukuru Mungu. Lakini baadaye umeona sasa, nimeona gari nyingine RAV4. Bwana asifiwe. Nataka tu Mungu anisaidie nipate hiyo gari. Mali ya dunia hii haitatosheleza. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tunapokuwa na Mungu, we feel fulfilled. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie, hatutatosheka na vitu vya dunia hii. I am praying, it is my desire that I may have a fulfillment with Jesus Christ. May we be standing, tusimame kwa miguu zetu